Anasali dhuhuri alasiri, baada ya kusali maghrib au asali isha analipa dhuhuri na alasiri, yaani anaishi maisha yake ni hivyo. Huyu anamheshimu yule bosi wake anayemuona, na si bosi, ni bosi, hana lolote, hana nguvu zozote, maskini. La yamliku linafsihi naf'an wala darra, hawezi jisaidia hata nafsi yake, anamtisha mwanadamu mwenzake vipi? Wewe unajaa hofu moyo wako badala ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Unaona kwamba huyu nisipomsikiza atakata riziki yako. Wallahu huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, na riziki yake mwenyewe imedhaminiwa na Allah, yeye mwenyewe anaruzukiwa na Allah. Kwa hivyo Allah hapa anasema unapoishi katika ulimwengu wake, ishi ukijua kwamba Allah ndiye mkubwa, wa rabbaka fakabbir. Ndio maana tunaposema Allahu akbar, hatusemi Allahu akbar ndani ya sala peke yake. Yale maneno unayosema ndani ya sala ukitoka yaonekane katika matendo yako na maisha yako kwamba Allah ni mkubwa. Hili neno linatangazwa inda salati wa inda adhani wa inda dhabhi al-udhiya. Tunaposali kuna adhana tunasema Allahu akbar, Allahu akbar. Ndani ya sala unafika sala ukianza na Allahu akbar, unaporukuu unasema Allahu akbar, unapoitadili unasema Allahu akbar, unaposujudu unasema Allahu akbar. Maana ya haya maneno ndani ya sala unayakariri ili damu yako itembee, yani neno hili liingie kwenye damu yako. Unapotoka popote unapokwenda, unamuona Allah mbele yako ni mkubwa kuliko yoyote. Ndio unapochinja hata mnyama unasema bismillahi Allahu akbar. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa thiyabaka fatahhir, wa thiyabaka fatahhir. Athiyab, almaana almutabadiru lithiyab hiya libasu allati nartadiha. Maana thiyabaka katika lugha ya Kiarabu inakuja haraka sana katika akili na dhahiri ile neno ni nguo. Athiyab bi maana na nguo, thawb ni nguo, bi maana dhahir ya haraka inakuja katika akili. Wa thiyabaka fatahhir, yani na mavazi yako uyasafishe, yani mavazi yako yawe masafi. Wa thiyabaka fatahhir, maana utakikana uwe msafi dhahir na batin, uwe msafi mavazi yako. La tusalli fi thawbin ghairi tahir, huwezi kuabudu Allah na nguo ambayo haiko tahara, haiko safi. Hii ni maana almutabadir fi dhihn, maana ambayo ya haraka inakuja, maana thiyabak fatahhir. Lakini ikhwata alkiram, Ali bin Abi Talib anasema Alquran habbalu awjuhi, Qur'an ni kitabu kimebeba maana nyingi katika maneno yake. Alquran habbalu awjuh, neno moja katika Qur'an linaweza kuwa na maana 1000, linaweza kuwa na maana 500, linaweza kuwa na maana alaf maani. Na ndio sababu ukaona Qur'ani mpaka leo yafasiriwa, na kila anayefasiri Qur'ani anakuja na maneno ziada ya mwenzake aliyozungumza. Kuanzia Qur'ani imeteremka, fasaraha Nabii sallallahu alayhi wasallam lisahabati alkiram, Mtume aliwafasiria masahaba maani ya Qur'an, na masahaba wao wakaifasiri Qur'an kina Ibn Abbas, na walipoondoka masahaba tabi'in wamefasiri Qur'an, wakaendelea watu, na mpaka leo Qur'an inafasiriwa. Kuna watu wako hai mpaka leo wanafasiri Qur'an. Kuna mwingine ameanza kuifasiri hajamaliza, na watakuja wengine na wengine ila kiyama saa. Qur'ani bado inafasirika kwa maana tofauti na nyingi, yani neno lile moja linazalika maana nyingine. Ndiyo tafsiri ya kauli ya Allah alipotuambia, qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina bimithlihi madada. Allah anasema waambie Muhammad hawa, lau Surati Al-Luqman, na ingekuwa miti yote iliyoko kwenye dunia ndiyo kalamu, bahari zote ulimwenguni kubwa iwe ni wino, na miti iliyoko duniani yote ndiyo kalamu, likalimati rabbi, na kuandika sharhi na bayan, maelezo ya Qur'an, la nafidha al-bahru, bahari ingekauka, wino ungemalizika, qabla an tanfada kalimatu rabbi, na bado Qur'ani la baqiya kama huwa, bado Qur'ani ipo na maelezo ya Qur'ani itakuwa bado ni pana. Walau jina bimithlihi madada, Allah anasema hata zikiongezwa bahari zingine na kalamu zingine, vyote vitakwisha, Qur'ani bado ipo, maana yake na makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ulama wanasema Qur'ani ina vitu viwili, ina tanazzul, ina nuzul wa tanazzul. Qur'ani ina nuzul na tanazzul. Nuzul ni kuteremka ile Qur'an. Qur'ani imekamilika, Qur'ani imeshuka ikakamilika. Jibril hawezi kushuka tena na wahi kwa yoyote mwingine. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Qur'ani imeshuka imekamilika. Tanazzul baqi, lakini imebakia tanazzul. Tanazzul ni maana ya Qur'an, maani tafsiri na maana ya Qur'an na mafhumu ya Qur'an. Bado Mwenyezi Mungu anazifungua nyoyo za wanadamu kuelewa. Kuna wanazuoni walioishi karne za nyuma walielewa maana fulani ya neno la ndani ya Qur'an, na wakaja wenzao na waliokuja sasa wanachambua na kueleza na kufafanua maana ya ile neno kwa maana nyingine kulingana na wakati na dunia ilivyo, na itakwenda hivyo. Kwa hivyo hii ni tanazzul. Wahi wa kuteremka kwa mtume umekatika, lakini tanazzul ni wahi ilham, fahamu ya wanazuoni bado inafunguka, bado inateremka maana ya Qur'an kwa wanazuoni. Lau ingekuwa Qur'ani kila neno lafasirika kwa maana hiyo imekwisha, kusingekuwa na tafsiri nyingi za Qur'an, au wengine watakuwa na tafsiri nyingi. Huu ni muujiza wa Qur'an. Sasa hapa neno thiyab wa thiyabaka fatahhir, awwal ma'na min ma'ani thiyab al-amal. Moja katika maana ya thiyab ni amal, matendo yako, vitendo vyako unavyofanya ni thiyab. Al-amal bimaana thiyab. Wa thiyabaka fatahhir, ay wa amalaka fa aslih, jaribu matendo yako yafanye mazuri, amali yako iwe safi, iwe nzuri. Kwa hiyo hapa maana ya thiyab ni maana ya amal, matendo unayofanya. Thiyab katika lugha ni nguo, Kiarabu thiyab ni mavazi, nguo, lakini maana nyingine ya wanaeleza ulama hapa inakusudiwa amal. Waarabu katika istikhdam ya kalima ya thawb, katika kutumika neno la thawb, Waarabu hulitumia katika tabia za mtu, matendo yake na mambo yake. Wanaposema fulanu tahiru thiyab idha kana amaluhu salih, fulanu tahiru thiyab, bwana nguo zake safi, huyu mtu mavazi yake huwa yametakata masafi. Wanamaanisha huyu mtu ana tabia nzuri, ana mambo yake mazuri, mtu ana matendo mabaya. Fulanu tahiru thiyab. Na wanaposema fulanu khabithu thiyab, fulani bwana nguo zake chafu, yani amaluhu sayyi, ana vitendo vichafu, ana matendo mabaya. Hii ni istinbat, yani namna tabiri ya Waarabu kwa hili neno. والقرآن الكريم نزل بلسان عربي مبين. Na Qur'ani ni kitabu kimeteremka kwa lugha ya Waarabu. Kwa hiyo Qur'ani inakwenda na mfumo wa lugha wa Kiarabu. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zitaharishe, maana ya dhahir. Lakini ulama wanaifasiri kwa maana nyingine, wa thiyabaka, matendo yako jaribu kuwa matendo masafi, yani kuwa Yako viwe vizuri. Al-amanatu thawbun walkadhibu thawb, as-sidqu thawbun. Al-amanatu thawbun walkhiyanatu thawb, as-sidqu thawbun walkadhib thawb, al-ikhlasu thawbun walriyau thawb, al-istiqamatu thawbun walinhirafu thawb. Yani uadilifu ni nguo, al-amanatu thawb. Wewe ukiwa na amana, ukiwa na sifa ya uadilifu huwa ni nguo ile, na khiana vile vile ni nguo, ni vazi. Ukweli ni nguo na uongo ni nguo, ikhlas ni nguo na riaa kujionyesha ni nguo vile vile. Unapokuwa na msimamo huteteleki, yani ni nguo, na vile vile unapokuwa munharif ni mtu mara unayumbayumba. Kwa hivyo yani kaanna al-amala huwa laka thawbun yuhitu bika, kama kwamba yale matendo unayofanya, tendo lote ukifanya huwa ni sawa kama nguo uliyoivaa. Idha dhukirta dhukira ma'aka amaluk, ukitajwa inatajwa na amali yako. Wewe ukitajwa watu wanakutaja na mambo yako na tabia zako. Mathalan, mtu akasema na fulani bwana, mbona uliza nani bwana, yule jamaa ambaye huwa yasali sana. Huyu mtu ametaja nini? Ametaja amali ya yule mtu, si ndivyo? Yaani anataka kumfahamisha yule mwenzake kumjua ni nani. Ndio maana yule fulani tunasali naye hapa kila mara, kila sala, hakosekani msikitini bwana, tunakuwa naye fulani ambaye saa zote ukimwona anasoma Qur'an. Ile nguo unapoivaa ukionekana unaonekana na ile nguo, si ndivyo? Na nguo yako. Kwa hiyo amali nayo inakuvaa kama nguo. Ukitajwa unatajwa. Mtu akiwa mlevi, mtu anamuita mlevi, sema yule mlevi yule ambaye, yani inakuwa ni tabia. Hata utaona tabia wanadamu, hata ukiwa na kazi watu wanakupa jina la ile kazi yako mathalan, si ndivyo? Ukiwa na kazi, anayetengeneza seremala anaitwa kwa sababu ya kazi zake, mwalimu anaitwa mwalimu kwa sababu anafundisha, kazi yake ni yuallimu nas. Daktari huwa anatibu mgonjwa, si ndivyo? Basi wanamuita daktari, ana jina lake, lakini kwa nini anaitwa daktari? Ile kazi anayoifanya kama nguo ya bidhaa haitoki mwilini, maskini labaki. Mtu akiwa chifu anakufa mpaka ni chifu, yani hata kifa amekufa chifu, yani kwa sababu ni cheo chake na kazi yake. Kwa hiyo unapokuwa na matendo machafu unatajwa na ule uchafu ulionao. Ukiwa mzinifu unabaki na sifa hiyo hiyo, tena unabaki na sifa hiyo hapa, sifa hiyo pia inakuwepo mpaka mbinguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alaikum bisidqi fa inna as-sidqa yahdi ila albir, jilazimisheni mseme ukweli, kwa sababu ukweli unamuongoza mtu katika mema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na wema ndiyo barabara ya kumpeleka mtu peponi. Wama yazalu rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, na mtu anapojilazimisha ukweli mpaka ukweli ukamzoea ni tabia yake, azungumze urongo, huandikwa mbinguni. Mbinguni kule linaandikwa jina lake katika abwabu samaa, fulani siddiq, fulani bwana ni mkweli, mpaka mbinguni wajulikana wewe ni mkweli. Alafu Mtume anasema wa iyyakum walkadhiba fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur, mutahadhari sana na kusema uongo, kwa sababu uongo ni barabara moja kwa moja inamwelekeza mtu motoni. Wa inna alfujura yahdi ila an-nar, uongo unakuelekeza kufanya mabaya na mabaya ndio njia kwenda motoni. Wa ma yazalu rajulu yakdhib wa yataharra alkadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, na mtu anapozoea uongo na tabia uongo, basi ule uongo unamgandama, anabaki muongo. Hata watu wanamuita fulani mrongo bwana, nakwambia nini, mrongo huyo. Inakuwa ndio sifa yake na jina